Serikali imeombwa kuongeza bajeti yake kwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ili iweze kukidhi na kuongeza uwezo kwa kukagua hesabu za serikali kwa ufanisi na ubora zaidi, jambo ambalo litachangia kuimarisha uwajibikaji, tija katika usimamizi wa fedha za umma pamoja na kuchochea maendeleo. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Kisa Mwaipiana.
Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na wadau wa masuala ya uchumi katika mkutano maalum uliojadili ripoti za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika mkutano ulioandaliwa na shirika la kiraia la Foundation for Civil Society kwa kushirikiana na taasisi ya Wajibu kwa lengo la kujenga uelewa kuhusiana na umuhimu wa ripoti hizo za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pamoja na mapendekezo yake pamoja na kuzitumia katika kuimarisha utawala bora, hususan uwajibikaji, kudhibiti na kusimamia vyema matumizi ya fedha za umma. Wakizungumza katika mkutano huo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Wajibu Ludovick Utouh pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Foundation for Civil Society Francis Kiwanga wamesema kumekuwepo changamoto kubwa ya utekelezaji wa mapendekezo ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa kwa ripoti ya CAG kwa mwaka 2015-16 kwa upande wa serikali za mitaa, kati ya mapendekezo 79 yaliyotolewa na mkaguzi mkuu huyo ni mapendekezo matatu tu ndio yaliyotekelezwa ambao ni asilimia 4, ambapo kwa upande wa mapendekezo ya serikali kuu ni kwa asilimia 20 tu mapendekezo ya CAG yametekelezwa, kiwango ambacho si cha kuridhisha. Aidha, wadau hao wametaka taarifa za ukaguzi wa mahesabu ya fedha za umma ziwekwe katika lugha rahisi ili ziweze kueleweka na wananchi, hususan wale waishio vijijini.
Miaka mingi ilipiga kelele sana kuhusu watumishi hewa, mishahara hewa, serikali haikushughulika. Leo serikali ya hii awamu ya tano imeshughulika. Ni mabilioni mangapi ya pesa ya ambayo sasa hivi serikali imeweza ku nani, ambapo ni pesa zilikuwa zinalipwa hazina nani yote.
Japo ni hilo, kwa nini umekuwa na utekelezaji mdogo sana wa yale mapendekezo yanayotolewa na mkaguzi mkuu? Kama tunatumia kiasi chote hicho cha fedha, tuna ofisi kubwa inayofanya kazi hiyo vizuri, lakini kama utekelezaji wake ni chini ya asilimia 4, basi hapo ni tatizo.
Baadhi ya wabunge ambao pia ni wenyeviti wa kamati za bunge ya hesabu za serikali PAC pamoja na kamati ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC walioalikwa katika mkutano huo wameelezea umuhimu wa kuyapa kipaumbele mapendekezo ya mkaguzi wa hesabu za serikali na namna ambavyo kamati hizo zinavyoathirika na utekelezaji mdogo wa mapendekezo ya CAG unaofanywa na serikali.
CAG anapitia mahesabu ya serikali, lakini mwenye jukumu la kuioji serikali ni sisi wabunge. Na mimi kama mwenyekiti wa LAC, jukumu langu kubwa ni kuangalia namna gani matumizi ya hesabu za serikali za mitaa yanakwenda.
CAG ndio jicho letu la PAC la kutuambia kuna nini, na sisi tukiwa wawakilishi wa wananchi tunatakiwa tuwaeleze wananchi nini kinatokea.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.